Nyingi za Watanzania wakilalamika na kwamba kocha hafai. Nini msimamo wa serikali kwanza kwa mwenendo mbovu wa timu hii?
Mimi niseme baruani kwamba hakuna Mtanzania yote ambaye anafurahi kutokana na mwenendo wa timu yetu ya taifa na matokeo ya Afrika Kusini. Ni kweli tulialikwa, lakini unapoalikwa mahali lazima uonyeshe kwamba kweli ulikuwa na sifa ya kualikwa. Sifa hii hatukuwa nayo kwa sababu hatukufanya vizuri. Na kitu kinachonishangaza zaidi ni kwamba tumefungwa na timu kwamba hata katika FIFA ranking zote ziko chini yetu. Madagascar, Lesotho, Swaziland. Ni aibu kubwa sana kwa taifa letu. Lakini tumekubali kuibeba aibu hiyo kwa sababu mimi naweza kusema inawezekana kuna sababu mbili au tatu. La kwanza ni kweli na mimi nimekuwa nikisikia wadau wengi wakilalamika kwamba inawezekana kocha wa timu ya taifa hafai, na hili ndio linasemwa sana. Na sote tunajua kwamba kocha wa timu ya taifa ni tofauti na kocha wa klabu. Kocha wa timu ya taifa yuko pale kwa ajili ya kitu kinaitwa results, matokeo. Na ndicho kitu Watanzania wanakihitaji. Kocha wa timu ya taifa sio kwa ajili ya kwenda kujenga timu miaka mitatu minne, ile sio timu ya klabu. Sasa ni matokeo ambayo kwa kweli lazima kila mtu amekuwa concerned. Sisi kwa upande wetu tunasema TFF wakae chini, kamati yao ya utendaji waangalie. Serikali ndio tunamlipa mshahara kocha huyu, na sisi tunamlipa kocha ambaye tunaletewa jina na TFF baada ya wao kupitisha na kwa kuangalia vigezo ambavyo wanavitumia wao. Hatuwezi kusema sisi kwa upande wa serikali kwamba TFF muondoeni kocha, tutakuwa tunakwenda kinyume pia na taratibu. Sisi kazi yetu ni kumlipa mshahara kocha wa timu ya taifa ya Tanzania. Lakini nachosema matokeo haya si mazuri. Na bahati nzuri mimi nilipata fursa nikazungumza na kocha timu ya taifa. Alikuja ofisini kwangu, nilimuita, tukazungumza kwa kirefu sana. Tukasema mashindano makubwa kabisa kwa Tanzania ni 2016. Sasa ni wakati mzuri sasa wa kujenga timu ya vijana ili waweze kuwakilisha taifa vizuri. Wapo wachezaji ambao hata ukiwafundisha vipi leo hawafundishiki, wameshafikia hatua sasa kwamba hawa ni wachezaji ambao tayari wacheza katika level labda ya klabu tu. Kwenye mpira wa mguu ukiwa na miaka 35 wewe ni mzee. Ni tofauti na kwenye siasa ukiwa na miaka 50 unaweza kuwa kijana. Sasa mchezaji kama huyu akifika wakati lazima apishe damu nyingine iweze kuingia. Nachosema timu ya taifa ukiangalia katika record, mimi nilikuwa naangalia record za wachezaji wetu ambao wameshiriki katika michezo hii. Captain wa timu ya taifa ya Tanzania iliyocheza COSAFA, Adebayo ile wanamuita John Bocco, katika rekodi za mwaka huu amefunga magoli 3 katika ligi na amekuwa majeruhi, lakini ndio alikuwa captain wa timu ya taifa iliyokwenda kule Afrika Kusini. Na ukija kwa hata goalkeeper Dida kwenye klabu yake anacheza ni kama goalkeeper namba 2, lakini ndio alikuwa wa kwanza katika timu ya taifa, ndio chaguo la kwanza la coach. Inawezekana kuna vigezo vyake anatumia, hatutaki kumuingilia, lakini niseme kwamba hakuna mtu aliyefurahishwa na matokeo haya. Ukisema tulialikwa tu, kwa hiyo hakuna haja ya kuwa na matokeo mazuri, utakuwa ni utoto.
Tanzania inajiandaa na mchezo wa kombe la Afrika kwa mwaka 2017 dhidi ya Misri mwezi Juni, lakini pia kuna michezo ya kombe la CHAN dhidi ya Uganda mwezi Juni huo huo. Nini matumaini ya serikali kwa hali ya mwendo huu?
Kwa hali ambayo nimeiona Afrika Kusini, na tukienda na timu hii hii tutegemee maajabu. Pengine kwa kipindi hiki kifupi sana kilichobaki, lazima TFF wakae chini waangalie namna gani watafanya marekebisho, hata kwenye uteuzi wa wachezaji. Waende Ndanda huko, kwa sababu timu iliyokwenda Afrika Kusini ni Yanga, Simba na Azam. Sasa hawa wachezaji wamecheza ligi, wamechoka wengi. Kuna wachezaji wazuri kwa wako Mbeya City. Tusiconcentrate Dar es Salaam tu. Na ni vizuri pia TFF ikahakikisha kwamba kocha huyu anakwenda kuangalia mechi zinazochezwa mikoani kuliko kubaki Dar es Salaam tu. Ni kweli kwamba timu za mikoani zinakuja kucheza Dar es Salaam, lakini zinapocheza huko, je, katika mazingira yao?
Mheshimiwa Waziri, kwa kawaida umesema TFF inatoa vigezo, inamwajiri kocha na nyinyi ndio mnamlipa kama serikali. Ninyi hamna nafasi yoyote ya kumchunguza uwezo wake, japo kwa sababu unamlipa mshahara hata kama ni kwa vigezo vya TFF, lakini nyinyi mnaolipa hamna nafasi ya kuweza kutoa ushauri kwamba huyu sisi tunamfahamu kwa rekodi zilivyo, tuna mashaka naye, na kuzingatia kwamba kuna watu wa mpira kwenye wizara, wewe ukiwemo mtu ambao unafahamu vizuri masuala.
Kwanza niseme baruani, hatuna mashaka yoyote na vigezo vya kwenye karatasi vya kocha wa timu ya taifa. Hatuna mashaka, narudia, Hatuna mashaka na vigezo vya kwenye karatasi, vyeti vyake vya kocha wa timu ya taifa, hatuna mashaka.
Unamaanisha vyeti vyake.
Sasa uwezo wa kutengeneza timu, hili ni swala jingine. Unaweza kuwa una vyeti vizuri sana, lakini performance ikawa sio ile ambayo ipo kwenye karatasi. Sisi tunaangalia karatasi, hatuwezi kwenda kuangalia Martin Ojo wakati anafundisha Ghana, wakati anafundisha Afrika Kusini alikuwa anafanyaje. Sisi tunaangalia karatasi na ndio vigezo vinavyokuja. Sasa na hii nayo pia inaleta mashaka pia kwamba, na ndio tatizo kubwa lililoko Afrika, kwamba tunaangalia zaidi karatasi kuliko uwezo wa mtu wa kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ipo haja sasa kweli kwamba tunapata vigezo kwenye karatasi, lakini pia tujiridhishe na vigezo hivi. Hili ndio jambo la msingi sana. Na mimi nadhani kwamba mimi wakati naingia wizarani tayari kocha alikuwa ameshaajiriwa, kwa hiyo siwezi kusema lolote, lakini mimi nadhani kwamba ipo haja ya kukaa chini na kutafakari. Wapo makocha wazalendo wanaweza kumsaidia vizuri zaidi kocha huyu.
Unadhani kuna haja ya kurejea kwa nyuma kuwapa nafasi ya kuifundisha timu ya taifa kwa muda mfupi uliobaki makocha wazalendo, ama ni kutafuta kocha mwingine, ama huyu aliyopo aelekezwe cha kufanya?
Hapana, mi nadhani kocha huyu pengine atakaporudi ataandika ripoti yake kwamba nini tatizo. Baada ya hapo sasa kamati ya utendaji ya TFF itakaa na sisi tutawaandikia TFF tupate sababu za timu yetu kufanya vibaya kule Afrika ya Kusini.